Walimu ambao skuli zao zimebahatika kutekeleza miradi ya fedha za uhueni ya Uviko 19 wametakiwa kuwa wasimamizi wa awali katika ujenzi wa madarasa na vyoo ili majengo yao yawe na ubora. Wito umetolewa na afisa mdhamini Tume ya Mipango Pemba, Hamisi Isa Mohamed, akiwa katika ziara kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya COVID-19 ya elimu katika wilaya ya Mkoani. Amesema mara nyingi baada ya miradi kukabidhiwa kwa husika, haichukui muda mrefu majengo huanza kupasuka na mapaa kuvuja, hali ambayo ni kuitia hasara serikali na wananchi kukosa huduma bora.
Hizi shule ni za jamii, lakini kamati, mwalimu mkuu ndio wadau wa karibu wa kuweza kusimamia, na ndio maana tukasema hii miradi mipya ambayo tunaifanya ya COVID tuwe tunaisimamia kutoka mwanzo hadi mwisho, kuepuka hayo matatizo madogo madogo ambayo yanaweza kujitokeza punde tu, kwa sababu leo majengo kama haya yanaonekana ya bado yako safi, lakini ukisema hayatumiki kwa sababu kuna karo limeziba, bado tutakuwa hatuondoki kwenye matatizo.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu skuli ya Dodo Msingi, Subira Hamisi Juma, amesema anapowashauri wajenzi wa mradi wao walikuwa hawamsikilizi.
Yaani hapa toka wanaanza kuchimba walimu walikuwa wanatoa maoni yao. Kwa mfano kama hii shule yetu mnaitizama ina kreki nyingi. Wao wanajua mpaka kabila la udongo lililopo hapa.
Sambamba na hayo, walimu na wananchi wamesema kujengewa kwa madarasa ya kusomea na vyoo katika skuli zao itaondosha usumbufu wa upatikanaji wa huduma vyoo na msongamano wa wanafunzi madarasani.
Imesaidia kiasi fulani kwa sababu ukizingatia, yani watoto ni wengi, mabanda ni kidogo, walimu kidogo, watoto ni wengi. Kwa hiyo kiasi fulani tunatoa shukrani kwa serikali na isiwe ni hapa tu.
Sasa ujio wa vyoo hivi vya COVID tunategemea kwa asilimia 98 itatuondolea tatizo la vyoo kwa wanafunzi wa Dodo Msingi.